We, the Republic of you cannot be serious.
You cannot be serious. You cannot be serious.
You must be serious now. Imagine sahi mungekuwa mmeguza huyo kijana wetu. Mtashangaa population imeongezeka all of a sudden huku Uganda. Imagine. Aje mnaambia Mkenya afagie nchi yenu? Nyinyi hamujaona vile tuliwafanyia nini watu wa mtiririko? Sahi wanatuheshimu, tunaheshimiana yani. Msianze vitu hamuwezi haki. Nyinyi mnajua Wakenya nyinyi. Haki, kuna nini ingine unajitafutia tu. Do you know Kenyans? Imagine huyo mtu mungemuguza ama mungemwambia afagie. Ai, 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 ai. Kwani hamuna nini? Hamuna watu wa kufagia huku? We. We.
Tusizoeane nyinyi watu wa Uganda, sawa? Mufagie huko kwenyu. Mnauliza Wakenya nini ati wafagie kwetu? Kwetu mnaona kama ni kusafi ndio tufagie kwenyu nyinyi. Ugandans tafadhali tusizoeane.
Fagia mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from up to here. Wewe ni nini wewe?
Umekataa nini?
Tumetoka kufagia.
Wacha nikutoe hii kichwa. Kichwa. Toa kichwa.
Eno Uganda Kenya. Shiki. Shiki mimi.
Wewe.
Sifagie ndugu yangu. Siwezi.
Shika.
Kamata.
Kamata.
Kamata. Wewe ndugu. Wewe. I have been sweeping there, sir. I cannot sweep. I cannot.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So right now ndio information inafikia Wakenya eti kuna Mkenya wao mwenye alikuwa arrest huko Uganda. Just imagine Uganda. Yaani kuna vita zingine bana. Unajua like kuna vita zingine usianze kwa sababu you know that you can't, uwezani nao. So Wakenya wameona hiyo video ya Mkenya wao akifosiwa kufagia. Just imagine, mna force mtu afagie, na hiyo ni rule yenye nyinyi ndio mmejiwekea as Ugandans. Even in Rwanda, niliona watu wa Rwanda akicomment kwa video yangu, the previous video, akisema like they also have that policies, but they don't force people to clean their country because it's something if you want, if you're foreigner, if that is if you want. Unaona hata sisi tuko na sheria zingine that if you're foreigner it is not a must you do it. Unaona, so like Ugandans were forcing this Kenyan ufagie as per who, and according to the Kenyans pia alikuwa amesema alikuwa ashadifagia, which was not even fair forcing him to kufagia again. But of course unajua Kenya kama kawaida ni vichwa ngumu, they can't do things because you want them to do, they will do what they want. So Kenyans wameona hiyo video and they are very very angry and they are saying mko tu na bahati you didn't beat that guy kwa sababu mungeona moto. Like Kenyans tungekuja huko kukuja, mungeshangaa tu population imeongezeka, kumbe ni Wakenya wamejaa huko wameenda maandamano. Even Museveni knows. So listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support this YouTube channel.
You banange, you Ugandans, you should keep your country clean, not telling other people from other countries to come and sweep your country. Okay? Yeah, and you are lucky you did not even touch that guy just like this. Yeah. Ungekiona cha mtema kuni. You see the cutting of firewood. You could have seen the cutting of firewood. Cha mtema kuni na kizungu nayo inakuangaje? We jua mungeona cha mtema kuni cutting forever. Lakini huo msee ulifanya vizuri kukataa. Yeah, hapo si kwenye unakatwa SHA na nini na house levy na unroadworthy levy. Ukatwi huko, unakatwa huku. Tena sio wewe ulichafua, wewe umeenda tu ukapata ni kuchafu. Tuko pamoja hadi hapo.
So nyinyi Nongwes from Banange, let not become enemies.
Sijaiona inchi yenye iko na kiburi Uganda. Hey, guys, breaking news and this is very serious. Nawekea hapa video. Angalia inchi. Acha nikwambie. Siku ya kufagia kama mtu mwenyewe amejitolea atafagia, but usiforce. So nimeona Muganda mwingine anataka kupiga Mkenya juu amekataa kufagia. Pale Busia border guys manze. Hizo ni mawote. Mungejaribu kumuguza tu hivi. Waganda, msianzishe vita. Mkumbuke Waganda wengi wako Kenya wanafanya umbochi. Msianzishe vita. Na wasichana wenye wanatafuta huku, wanatafutia tumbo, walete wafukuzwe hadi huko. Guys, be careful manze. Sawa? Waganda, cool down. Uganda and Kenyans we are brothers manze. Mwacha ubomboclaat. Msee kama amekataa kufagia, usimforce. Usimforce. Hata mimi pia kwetu nikiamka asubuhi nasema sitafagia, sitafagia guys. Inakuwa ni kesho. Angalia video ndio hii hapa juu. Acha niwawekee.
Ma aliambia watu wa Uganda, mimi siwezi wasafishia kwenyu. Ilikuwa ni National Cleaning Day huko kwao. Sababu sasa yeye ameingia Uganda akasema afagie. Alisema hatafagia takataka yenye sio nchi yake. Yaani wewe jamaa umetuheshimisha. This is another guy showing you that Kenya is on another level. Hatuwezi tumika vibaya jo. Yaani nyinyi mchafue. Sisi wa Kenya tuwasafishie. Big up my guy, big up. Big up. Alikataa na akakataa kabisa. Ilibidi traffic police wa kwao wamescort wampeleke mahali safe. Yaani polisi ya kwenyu mpaka inalinda wa Kenya. Je, ukweli? Yaani sisi tuwaoshe takataka zenyu, tuwafagilie matakataka zenyu.
That's a warning to Ugandans bana. Tafadhali, we love peace. You people are like our brothers, but don't try to fight us. Don't even try one of us. Unajua tu Kenyans, like you don't mess with one of them because they will come for you. Yeah? They will come, they will come. Yani watakuja crowd mpaka mshangae, unaona? If someone wants to clean, sawa. If someone doesn't want to clean, respect that fact. Don't force people. Yeah, that was a very bad thing. It was a very bad show. Alafu mna record. Yeah. The good thing is Kenya naye represent Kenyans kweli vizuri tu venye inafaa. Huwezi mforce afanye kitu yenye hataki. You won't do it. Alisema mimi sifagii na mimi sifagii na mimi sifagii. Na kufagia, that's a good thing. Yeah. If we go to Uganda, we'll always respect the rule, but don't force us to respect certain rules. We will not bring drugs, we will not do all those things that are bad, but don't force us to do things that are meant for you. Yeah? Don't force foreigners bana. Hiyo ni show gani hata nyinyi mnajiaibisha as Ugandans manze. Clean your country, it's your country. But it's not ours. Sisi tunapita tu. Our country is Kenya, which is clean. Otherwise, ni hivyo tu, hatuna ubaya by the way, we don't have problem with Ugandans. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.